Naam, habari kubwa mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa kutoka nchini Uganda pale Kampala, tunaambiwa kwamba wapinzani Uganda wanaungana kumkabili Rais Yoweri Kaguta Museveni mwaka wa 2026. Wanasema viongozi wa vyama vikuu vya upinzani nchini Uganda akiwemo Robert Kyagulanyi na Dr. Kizza Besigye wametangaza kuungana kwa ajili ya kumdhibiti Rais Yoweri Kaguta Museveni katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2026. Meya wa jiji la Kampala Erias Lukwago, ambaye pia ni rais wa chama cha FDC, ameelezea kuwa muungano huo ni mwendelezo wa harakati zao za kuikomboa Uganda kutoka katika utawala wa kiimla wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Habari za viongozi wakuu wa upinzani kutangaza muungano huo zimetolewa wakati wananchi mbalimbali wakiendelea kuwakosoa kwa kuonyesha uchu wa madaraka badala ya kuzingatia maslahi ya taifa. Wanasema taifa hili ni kubwa kuliko kujenga vyama vyetu vya siasa. Katika nchi ambayo hata chama cha siasa hakiwezi kuendesha shughuli zake, hatuwezi kujivunia kuwa vyama vya siasa. Kwa hivyo sote, anakuambia, watumwa, na tunapozidi kupigana miongoni mwetu tunaendeleza utawala wa Museveni, alisema rais wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine. Wanasema joto la kisiasa kuelekea mwaka wa 2026 lilianza mara tu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2021 ambapo anakuambia mwanawe Rais Yoweri Jenerali Muhoozi anakuambia alitangaza kuwa naye atagombea urais. Vuguvugu lake la MK linaendelea kujinadi licha ya viongozi katika chama cha tawala cha NRM anakuambia kusisitiza kuwa hawajafikia maamuzi ya kumteua. Wanasema kwamba haijabainika kama Dr. Kizza Besigye ambaye amegombea urais mara 4 kuwa nguzo muhimu katika kuleta muungano huo na kama atakuwa mshika bendera wa muungano huo wa vuguvugu la mabadiliko. Akielezea masikitiko yake, rais wa chama kikongwe cha DP Norbert Mao aliamua kujiunga na serikali ya Museveni akidai kuwa ataleta mabadiliko akiwa huko kama waziri wa masuala ya katiba, lakini hadi sasa hajafanikisha lolote. Viongozi wa upinzani wameeleza kuwa wameweka kando tofauti zao za kisiasa katika harakati ya safari hii na kwamba anakuambia wameanza kujiandaa mapema ipasavyo na kuwa tayari msimu wa uchaguzi utakapoanza. Hata hivyo, anakuambia wanasiasa wa chama tawala cha NRM wameukejeli muungano huo wakisema kuwa itapofika kumteua mshika bendera wa muungano huo tofauti na miongoni mwa vyama hivyo, anakuambia zitaibuka na kwa hiyo hawatababaishwa na hatua hiyo. Lubega Emmanuel kutoka katika tovuti ya DW Swahili ndo aliweza kutoa taarifa hiyo kutoka katika viongozi hao wa upinzani ambao ni Bobi Wine pamoja na Kizza Besigye. Tukitoka nchini Uganda, mpenzi mtazamaji, basi turudi nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba chama cha Chadema kinasema kwamba maandamano yatafanyika kama yalivyopangwa. Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema kimesisitiza kuwa maandamano yake ya kushindikiza serikali iondoe bungeni mswada inayohusu vyama vya siasa pamoja na uchaguzi yatafanyika kama yalivyopangwa Januari 24. Hatua ya chama hicho kutoa tamko hilo linafuata kauli ya hivi karibuni ya mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Albert Chalamila aliyesema wanajeshi wapatao 500 watafanya usafi siku hiyo ambayo chama hicho kilipanga kufanya maandamano. Katika mkutano wa waandishi wa habari, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema chama hicho kimeshaandaa barua zilizotumwa kwa kamanda wa polisi kuelezea sehemu ambazo maandamano hayo ya amani yatapita. Wanasema baadhi ya maeneo yaliyotajwa na mwanasiasa huyo ni pamoja na yatakayoanzia pembezoni mwa mji Na mingine yatatokea eneo la Buguruni kupitika maeneo ya katikati ya jiji. Kilele cha maandamano hayo kwa mujibu wa Mnyika ni katika ofisi za Umoja wa Mataifa ambako ujumbe maalum utasomwa. Mbali na ajenda ya kisiasa, maandamano hayo pia yanakusudia kutoa ujumbe, anakuambia, unaoitaka serikali kuandaa mpango maalum wa dharura kwa ajili ya kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha. Chama hicho kimesisitiza kuwa maandamano ni haki ya kikatiba, hivyo chama cha Chadema kitachukua hatua zote na kuyafanikisha maandamano hayo. Wakati chama hicho kikiitisha maandamano hayo, kwa upande mwingine, umoja wa vyama vya upinzani wamejitokeza hadharani kuyakosoa, ukitaka yadhibitiwe na vyombo vya dola. Nakwambia kwa kutoa hoja mbalimbali, umoja huo umekilaumu chama cha Chadema kwa mkakati wake wa kutaka kujibainisha kama chama pekee chenye ushawishi katika siasa za nchi. Wanakwambia mmoja wa viongozi wa chama cha hicho aliyeongoza mkutano wa waandishi wa habari Abduli Mluya alisema hao ni umuhimu wa maandamano hayo wakati mlango wa maridhiano ingali uko wazi. Baadhi ya vyama vya upinzani vimekuwa vikikosoa baadhi ya vipengele katika miswada yote mitatu iliyowasilishwa bungeni hivi karibuni, ikiwamo mswada unaoangaziwa vyama vya siasa pamoja na uchaguzi. Tume Huru ya Uchaguzi ni miongoni mwa maeneo yanayotupiwa macho pamoja na vyama hivyo. Baadaye mwaka huu Tanzania itaendesha uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofuatiwa na uchaguzi mkuu mwaka ujao, mwaka wa 2025. Mpenzi mtazamaji, tukitoka nchini Tanzania moja kwa moja, ngoja nikupeleke hapo katika nchi ya jirani, sio mbali sana hapa na Tanzania. Kulikuwa kuna uchaguzi mkuu ambao ulikuwa unaendelea pale Komoro. Tunaambiwa sasa Rais Assoumani wa visiwa vya Komoro ameshinda muhula wa nne. Rais wa visiwa vya Komoro Azali Assoumani ameshinda muhula wa nne madarakani baada ya tume ya uchaguzi kutangaza matokeo ya mwisho ya kura iliyofanyika mnamo Jumapili iliyopita. Wanasema matokeo yaliyotangazwa siku ya jana jioni yanaonyesha Assoumani ameshinda kwa asilimia 62.7 ya kura. Upinzani mara moja umepinga matokeo hayo ukilalamika kwamba uchaguzi wote uligubikwa na dosari ikiwamo vituo kufungwa kabla ya muda uliowekwa kisheria. Wagombea mmoja ya wagombea watano wa upinzani anafahamika kwa jina la Baraka Soilin amesema hawawezi kuyakubali matokeo yaliyotangazwa kwa sababu ya itilafu zilizoshuhudiwa ikiwamo tuhuma za wizi wa kura. Tume ya uchaguzi imeyapinga madai hayo ya upinzani. Rais huyo amekuwa madarakani tangu mwaka 2016 na alirefusha muhula wake kupitia mabadiliko tata ya katiba ya mwaka 2019 yaliondoa sharti la nafasi ya urais kuwa ya kupokezana miongoni mwa visiwa vitatu vikubwa vinavyounda Jamhuri ya Komoro. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Kama bado hujafuatilia chaneli yako hii, fanya hivyo kwa neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili, basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa channel, basi unakuwa unapokea taarifa hizi kila ambapo nitakuwa nakuwekea, basi wewe unakuwa ni wa kwanza kuzipata taarifa hizi hapo.